Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza kwenye taarifa hii. Hii hapa ni Winner Media. E bana, asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umeshaweza kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni kwenye simu yako, basi juu ya kwamba unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja saa 24 pindi tu ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, unakuwa unaweza kuzipata. Ukiwa ni miongoni mwa watu ambao umefanya hivyo, basi unakuwa ni moja kati ya watu ambao wanapata taarifa zetu uhakika saa 24. Lakini kama bado hujaweza kufanya hivyo, ni wakati wako sasa hivi kubonyeza neno jekundu hilo hapo chini, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Hapo unakuwa upitwi na chochote, taarifa zote kemkem za kimichezo zinakuwa zinakufikia popote ulipo tu. Ukiwasha data tu kwenye simu yako, basi ujumbe wa notification unakuwa unakufikia hapo kuonesha kwamba kuna taarifa mpya kabisa kutoka Winner Media. E bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa siku ya jana iliweza kuendelea pale unazungumzia uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo uliweza kushuhudia mtanange wa shoka kweli kweli, mtanange wa kiume uliweza kuchezwa pale. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Mbeya City wakiweza kuwaalika hapa, nazungumzia klabu ya Simba Sport Club. Mchezo huo ambao uliweza kupigwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, ilikuwa ni jioni na kuweza kutamatika dakika zote 90, bao ni 1-1, bao la Mzamiru Yassin pamoja na kijana wa Mbeya City likaweza kutamatisha gemu hiyo. Simba akaweza kuondoka na sare ya bao 1-1. Sasa ukiachana na hivyo, kuna matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo, kitendo ambacho kilichokuwa kikiweza kukuashiria kwamba ni utatanishi kwenye matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo kwa siku ya jana. Sasa kama kawaida yetu tunakuletea uchambuzi wa kile ambacho kilichoweza kutokea. Hapa nazungumzia si tukio lingine bali ni tukio ambalo linazungumzika sana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na goli ambalo aliweza kulifunga. Nazungumzia Mzamiru Yassin, goli lile ambalo aliweza kupokea pasi kutoka upande wa pembeni na kuweza kufunga, huku John Raphael Bocco ambaye ni mfungaji ambaye alikuwa namba 9 alikuwa tayari ameshazidi katika eneo la kuotea, kitendo ambacho kilikuwa ni sawa kwa sababu mpira alikuwa haujaweza kumfikia na alikuwa hayuko katika nia kuweza kucheza ule mpira, lakini Mzamiru Yassin alipoenda kuupiga ule mpira aliupiga usawa wa miguu ya Bocco, ambapo kama Bocco angesimama basi ule mpira ungemgonga na mwisho wa siku ingekuwa ni offside. Lakini John Bocco alichokifanya aliluka ule mpira, lakini baada ya kuruka ule mpira ukaweza kumchenga golikipa na mwisho wa siku ukaingia wavuni. Kitendo kile linesman wa pembeni yeye aliashiria kwamba ni goli 1-1 na kuweza kukimbilia kati kuweza kuweka goli hilo, huku John Raphael Bocco ambaye aliluka ule mpira alikuwa akimwangalia linesman huku kama ana utata yeye mwenyewe akijua kwamba goli lile sio sahihi. Kiukweli ni kwamba ukiweza kuangalia katika zile kanuni ya kwamba za offside, kitendo ambacho alichokifanya John Bocco kwa siku ya jana, kile kitendo ni offside ya wazi kabisa, hata kama hujapita kwenye masuala ya urefa, lakini kama unajua kanuni, goli lile ni goli offside. Ijapokuwa watu wengi wamekuwa wakipata wakati mgumu sana kuweza kuelewa inakuwaje John Bocco magoli haya ambayo amekuwa akiendelea kuweza kuhusika nayo amekuwa ni magoli yake ya offside. Kumbuka hata mchezo uliopita, mchezo wa Simba, magoli ambayo aliweza kuyafunga John Raphael Bocco mengine yalikuwa yanautatanisha, akiweza kuonesha kwamba John Raphael Bocco alikuwa katika eneo la kuotea. Tusubiri kuweza kusikia kamati ambayo inahusika Na masuala haya ambapo inakuwa inafanya tathmini ya michezo kama ni miwili ama mitatu husika ambayo ilitoka kuchezwa, watakuja na majibu yapi kuhusiana na tukio hili la John Raphael Bocco kuweza kucheza mpira ambao daiwa kwamba ni offside na ukaenda kusababisha goli na mwamuzi wa pembeni akaweza kuiruhusu kwamba ni goli halali. Lakini kwa uchambuzi kama huu unaonyesha kabisa kwamba goli la John Raphael Bocco halikustahili kuwa goli halali kwa sababu goli hilo ni goli la offside ambapo John Raphael Bocco alionyesha nia ya wazi ya kuweza kucheza ule mpira. Light kama Mzamiru Yassin angeupiga ule mpira moja kwa moja na au kuweza kuelekea katika miguu ya John Raphael Bocco na Bocco kuweza kuruka ule mpira, basi ilikuwa ni goli halali kabisa, hata kama John Raphael Bocco angekuwa katika eneo la kuotea.